Jirani, odi.
Nakuja.
Jirani, jirani, wewe ni msumbufu kweli.
Kwa nini jirani?
Wewe mwezi mtukufu wa Ramadhani, jirani, unatupigia kelele.
Samanini sana jirani. Da. Samanini vipi?
Fanya upunguzi, unatupigia kelele. Sio leo mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu yangu. Unatudisturb sisi kwenye majumba yetu kule.
Sasa jirani yangu usiwaze. Usiwaze jirani.
Punguza. Odi.
Nani wewe?
Jirani.
Nani?
Fungua jirani. Jirani, wewe ni msumbufu jirani.
Jirani tena. Nini tena shida?
Unatuchanganya mwezi mtukufu Ramadhani, nakwambia punguza jirani, imezidi.
Samani jirani yangu. Sasa hivi nakuahidi jirani yangu, hii mara ya mwisho sitokusumbua tena jirani yangu. Samani sana.
Mwezi mtukufu Ramadhani, kumbuka unatukosea.
Nisamee jirani yangu.
Haya jirani.
Nisamehe sana.
Odi.
Wewe shetani kweli.
Jirani.
Nani tena jamani, yani ningejua ningeenda guest.
Ah, jirani yangu, jirani yangu, jirani yangu. Mwezi mtukufu Ramadhani huu.
Vipi jirani?
Ah, sema kweli jirani, nimeshindwa kuvumilia mwenzio. Nakwambia punguza ni hata unielewi kwa kweli.
Umeshindwa kuvumilia kivipi sasa jirani? Mbona
Si unaelewa ndo chanzo, ndio tunakwambia punguza, unatupigia kelele lakini hata utusikii.
Basi mimi nimekuelewa jirani, usiwaze.
Jiongeze basi jirani, shida kushinda kuvumilia sasa hivi mwenzio.
Umeshindwa kuvumilia kivipi tena jirani yangu?
Wewe jiongeze jirani, si unaelewa tena, wewe mwenyewe ndio chanzo ya yote haya.
Mimi nipo na mtu ndani sasa jirani.
Sasa mjani, mimi nifanye nini sasa hivi? Nimeshanivuruga mwenzio.
Ndio mwezi mtukufu jirani.
Ndio, lakini wewe ndio chanzo cha kila kitu.
Ah,
Ndio, mimi sina kuvumilia mwenzio sasa hivi.
Bas, imekwisha. Kuna nini tena? Kuna nini tena?